Well, so moja kati ya trending story ambayo sasa hivi imekuwa ikiendelea kutrend katika masuala ya sport, hapa tunamaanisha michezo, ni kuhusiana na mahusiano ambayo yanahisiwa kati ya star wa klabu ya Yanga, hapa namzungumzia Azizi Ki, lakini pia na mwanadada Hamisa Mobetto. Of course wamekuwa wakionekana siku mbili tatu wakiwa pamoja, lakini pia ni kitu ambacho kimewashangaza watu wengi kwa sababu haikuwahi kuwa hivyo before, sijui unanielewa. Na tunafahamu Azizi Ki ni mtu ambaye tunajua alikuwa na mahusiano yake na girlfriend wake and something like that. So hii ni tamko la Baba Levo alichokizungumza baada ya uhusiano huo kutrend kati ya Azizi Ki pamoja na Hamisa Mobetto. Tunafahamu Baba Levo ni mtu wa klabu ya Yanga. Yes, ni mwana Yanga dam dam kabisa, na amekuwa akihudhuria katika event na baadhi ya vitu vya Yanga amekuwa akivizungumza hadharani. Sijui unanielewa. So huyu hapa ni Baba Levo akizungumzia kuhusiana na hiyo issue.
Kilicho trend zaidi ni Aziz Ki na Hamisa Mobetto.
Yeah.
Hapo unazungumzia
Azizi Ki anacheza timu gani? Amekuja hapa Tanzania kucheza timu gani Azizi Ki? Ni Yanga. Kwa hiyo ni Yanga. Ukiona Ally Kamwe ana trend ni Yanga, Engineer Hersi ana trend ni Yanga, Azizi Ki akitrend ni Yanga, yeyote au Pacome Zouzoua ni Yanga. Ukiona amefumaniwa huko, zamani ya kwanza akafumaniwa, watu wote wasijue, lakini akifumaniwa sasa hivi ataletwa hadharani kwa sababu ya nini? Yanga. Yanga ni kitu likubwa mdogo wangu.
Mahusiano yake na Hamisa unazungumzaje?
Ina ubaya gani kama Azizi Ki akiwa katika mahusiano mambo ya mzagamuo na Hamisa Mobetto, hiyo ina ubaya gani? Ni sisi kazi yetu kumzuia Hamisa asideti na watu, tutaweza? Hatuwezi. Kwani ni angekuwa labda ni mke wa Lukuga, angeweza, unaweza kuzuia. Sio mke wa Lukuga, yuko free, ile ni free. Kama ni kuna yuko free, mtu ambaye anaweza kujimimina ni kama free agents. Ni yeye Hamisa Mobetto anaweza kuendelea na maisha yake. So akideti na mtu yoyote, alikuwa na date na mtu kutoka sijui Nigeria nani nani, si ulikuwa hapo na yule mtu alikuwa tukikutana naye sema tununue na pombe tunakunywa, kama vimevurugika yuko kwa Azizi Ki, hiyo ina ubaya gani? Mahela yakitoka kwa Aziz Ki tunakula tunakunywa. So Hamisa ana haki ya kudeti na mtu yoyote kwa sababu ni free, ni mtu ambaye yuko free. Hey, that enough. Hey.
Hamisa ni free. By the way, wanasema anaweza akamaliza uloto wa miguu wa Aziz Ki.
Yeah, sababu ya free agents. Hawezi kumaliza. Aziz Ki ni mwana michezo professional. Hakuna sheria inayosema mwanamichezo akitaka kudeti na mtu au haruhusiwi kuoa au haruhusiwi kuzalisha wanawake watoto, haiwezekani. Kwa hiyo utazalishaji watoto kama ufanyi mapenzi, lazima kuwe kuna mzagamuo katikati hapo, na mzagamuo unamalizaga uroto, na wao wanajua wana michezo namna ya kurudisha uroto kwenye magoti. Unakula mirenda mingi na kila kitu, uroto unarudi. Aziz Ki ni mtu ambaye anakula mirenda, una ubaya gani? Hem, niache. Ni mtu